Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Kama tulivyoanza katika darasa iliyopita kutafsiri suratu Al-Mulk, tukaona baadhi ya mambo katika sura hiyo, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tulikwenda mpaka aya namba 5, na leo tutaondoka na namba 6 mpaka namba 11 insha Allah taala. Allah anasema walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir. Tumewaandalia makafiri wale ambao wamekufuru Mola wao adhabu ya jahannam. Makafiri adhabu hawataiepuka mpaka watoke kwenye ukafiri, waache ukafiri, waje kwenye Uislamu, waje kwenye Uislamu, wamwabudu Allah, ndipo watasalimika na adhabu. Kinyume na hivyo, makafiri hawana kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walilladhina kafaru, wanaye waliokufuru, birabbihim, kumkufuru Mola wao, adhabu jahannam, wanaye adhabu ya jahannam. Tena wabisa almasir, ni mafikio mabaya sana. Jahannam si mahala pazuri kabisa, kwa sababu kuna kila aina ya ubaya, kuna kila aina ya adhabu, si mahala pazuri. Yeye anasema huyo Allah subhanahu wa ta'ala, wa bi'sa almasir, na huko jahannam ni mafikio mabaya sana. Atakayefikia huko basi amefikia pabaya. Idha ulqu fiha, akasema tena Allah, aya inaendelea, wakati watakapotupiwa ndani yake au makafiri, idha ulqu fiha, watakapotupiwa ndani yake, sami'u laha shahiqan, watasikia ndani, watasikia hiyo jahannam shahiqan, inapiga makelele. Wa hiya tafur, tena inafoka kwa hasira. Chukua picha hiyo ya jahannam jinsi inakuwa, alafu angalie watakapokuwa ndani yake watakuwaje. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan, watakapotupiwa humo makafiri na wale waliwasi, sami'u laha shahiqan, watasikia kuisikia hiyo jahannam inapiga kelele sana kali. Wa hiya tafur, inafoka kwa hasira, kwamba kwa nini nyewe mnaingia hapa? Kwa nini mlimwasi Mola wenu mkaingia mahala hapa? Jahannam ina hasira kweli kweli. Takadu tamayyazu min al-ghayz, tena jahannam inakaribia kupasuka. Takadu tamayyazu, inakaribia kupasuka jahannam. Kwa nini? Min al-ghayz, kwa sababu ya hasira. Jahannam imekasirika kiasi ambapo inataka kupasuka. Kullama ulqiya fiha, wakati wote watakapotupia watu ndani yake, fauju, kundi, sa'alahum khazanatuha, watawauliza wale walinzi wa jahannam, watauliza walioingia motoni, wanawaambia alam yatikum nadhir, hivi nyie hawajawajieni mwenye kuwaonya, mwenye kuwakataza na maasi, mwenye kuwakataza na ukafiri, hawajawajieni wakawaonya mpaka nyie mnaingia hapa kwa nini? Hakuna watu waliowakataza msifanye maasi mkaingia huko. Na hiyo jambo lao nini? Nini watajibu? Kwamba nyie mpaka mnaingia jahannam kwa nini? Hakuna waonyaji waliowaonya kwamba msifanye maasi mtaingia jahannam. Qalu bala, watasema ndio, wako walituonya, masheikh walikuwa wanazungumza, mitume walikuja wakatuonya sisi, maonyo yalifika, tulionywa sisi.
Qalu bala qad jaana nadhir, wanasema kweli, hakika walitujia waonyaji, sisi tulichokifanya fakadhabna, tulikadhibisha nyinyi waongo. Tunasikia watu wa zama hizi mashehe nao hizi kila kitu haramu tu, wanatupa tabu, kila kitu haramu tu, riba haramu, zina haramu, hawa mashehe kila kitu haramu hawa. Fakadhabna, tukawakadhibisha waongo hao, tukawaambia hivi. Wakulna, na tukasema, watu wa jahannam wanasema, wanazungumza. Wakulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote katika Qur'ani, katika mwongozo hakuna kitu Allah ameteremsha, si mwongozo wala si Qur'ani. Allah hajateremsha kitu. In antum illa fi dhalalin kabir, nyie si chochote ila mpo katika upotevu mkubwa kabisa. Yaani watu wa jahannam wanawaambia wale walinzi, waonyaji walikuja, tukawakaribisha, tukawaambia nyinyi mmepotea kabisa, tena upotevu mkubwa, upotevu wa wazi, mmepotea nyinyi. Tuliwaambia hivyo. Ndio hali iliyopo sasa hivi. Mtu akiwa anafanya maasi yake, anafanya kufuru yake, anafanya mambo yake ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimwambia na kwamba wewe umepotea. Wewe uko wapi wewe? Wewe bado uko mambo ya kizamani wewe. Kana kwamba anayefanya maasi ndio anakuwa na wakati. Sasa majibu ndio hayo watu wa motoni. Waqalu, na watasema tena kuwajibu wale walinzi wa motoni, lau kunna nasma, lau tulikuwa tunasikia, au naaqilu, au tulikuwa na akili ya kuzingatia, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo tusingekuwa katika watu wa motoni. Jamani, Allah anatupigia picha kwamba kule kutokana na ule ubaya wake, kutokana na ule uzito wake, wale watu watajuta sana. Na miongoni mwa majuto yao, lau kunna nasma'u au naqil, tungekuwa sisi tunasikia tunayoambiwa, tunasikia tunayoelezwa na mitume na waonyaji, au naqil, au tulikuwa tuna akili ya kuzingatia mambo. Leo hii ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni hapa leo. Tuko hapo kwa sababu tulikuwa hatusikii, tuko hapo kwa sababu tulikuwa hatuzingatii. Sasa hivi watu hawasikii, aya zinagonga zinarudi, mawaidha yanagonga, watu hawasikii wala hawazingatii. Angalia majuto ya watu wa motoni, walikuwa hawasikii wanachoambiwa, walikuwa hawazingatii wanayoambiwa. Leo wako katika moto wa Jahannam, wako katika adhabu, wanajuta. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Fa'tarafu, wakakiri, bidhanbihim, madhambi yao, kweli tumeyafanya kuyafanya yakasababisha tukaingia katika moto wa Jahannam. Wanakiri hilo, hawatakataa, wanakiri. Fasuhqan li ashabi sa'ir, wakaswagwa kuwa katika watu wa motoni. Nisikia aya hizo aya mzisikia katika sura Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Sasa Imam Ibn Kathir kitabu chake hiki Al-Mukhtasar Ash-Shamil fi Tafsir Al-Quran Al-Azim, Ibn Kathir anasema hivi, yaqulu ta'ala, tafsiri aya kwa ujumla wake. Sasa tumeona aya kwa aya kwa ujumla. Sasa yaqulu ta'ala, kwenye aya hizi anasema Allah mtukufu, a'tadna lilkafirin lilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam, tumewaandalia wale waliokufuru Mola wao adhabu ya Jahannam. Wa bi'sa al-masir, na mafikio mabaya kabisa huko katika moto wa Jahannam. Ay bi'sa al-maali wal munqalib, marejeo mabaya, mafikio mabaya. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan, Wakitupiwa watu wa motoni katika moto wa Jahannam, watausikia moto wa Jahannam shahiqan. Qala Ibn Jarir, yani asyah, kelele. Jahannam ina kelele kweli kweli. Alafu hivi mnajua Jahannam inazungumza? Unajua hilo? Jahannam inazungumza kwa amri ya Allah subhanahu. Jahannam inazungumza katika sura Qaf. Qur'ani inasema, au Allah anasema kwenye Qur'ani katika sura Qaf, hal min mazid, je, kuna ziada? Yawma naqulu li jahannam hal imtalat. Allah anasema siku tutaimiza Jahannam, hivi umejaa, kumejaa huko? Watakulu hal min mazid, itasema kuna ziada, kama ipo leta, bado sijajaa. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, yani taghli bihim kama yaghli alhabbu alqalil fi alma'i alkathir. Ile sauti ya Jahannam inatisha kiasi ambapo Jahannam inafoka, inatokota kama vile mtu akichukua punje kidogo akaziweka kwenye maji mengi, zikichemka huwa zinapiga kelele kwa kule kutokota na kuchemka. Sasa Jahannam iko hivi. Lengo watu wakisikia aya hizi waogope Jahannam, ndio malengo haya. Takadu tamayyazu min al-ghayz, inakaribia kupasukapasuka kwa sababu ya hasira iliyokuwa nayo. Yakadu yanfasilu ba'dhuha min ba'd, Jahannam inakaribia kusambaratika, kuchanika chanika, yani vipande vipande, min shiddati ghaibiha alayhim wa hanaqiha bihim, kwa sababu ya ile hasira yake juu ya hawa watu walioingia humo. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ndugu zangu, mtu ukionywa kubali maonyo. Kama hujaacha kuna siku utakwenda kujuta na itakuwa nilisikia. Ukiambiwa fanya ibada, rejea kwa Mola wako, tubia, achana hayo unayofanya, kubali. Kuna siku utajuta, lakini wakati huo majuto hayatakunufaisha na kitu chochote. Utanufaika na majuto yako. Hawa jamaa wanajuta. Yadhkur ta'ala adlahu fi khalqi, hapa Allah anataja uadilifu wake kwa waja wake, annahu la yu'adhibu ahadan, Allah hamwadhibu yoyote, hatta au illa ba'da qiyam al-hujjati alayhi, Allah hamwadhibu yoyote mpaka amsemeshie hoja. Unaona hapa Allah kawaletea hoja, kwani nyie hawajaja wajumbe wakawaonya, hawajaja mitume wakawakataza? Walikuja alafu sasa wa irsali ar-rasuli ilayhi, na mpaka Allah atumie mitume. Allah akasema kwenye aya nyingine, wama kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mtume au mjumbe awaonye, wakikataa adhabu. Allah akasema katika sura Zumar, katika sura Zumar Allah akasema hatta idha jauha, watu wakija katika moto wa Jahannam, ingieni, futihat abwabuha, milango itafunguliwa ya moto. Waqala lahum khazanatuha, wale walinzi wa motoni watasema kuambia hawa watu, alam yatikum rusulun minkum, hivi hawajawajia wajumbe kutokana na nyie, ni wanadamu kama nyie? Yatluna alaykum ayati rabbikum, wakiwasomea aya za Mola wenu. Wayundhirunakum, na walikuwa wanawaonya hao wajumbe, hao mitume walikuwa wanawaonya, liqaa yaumikum hadha, kukutana na siku yenu hii. Watasemaje? Qalu bala, Watasema ndio walikuja wakatuonya, lakini mpaka tunaingia hapa, haqqat kalimatu al-adhabi ala al-kafirin, limehakiki neno la makafiri, neno la adhabu kwa makafiri limeshakuwa ni haki, limeshahakiki kwa wale waliyofanya. Kuna aya za hatari sana. Kafungue suratu Al-Furqan, kafungue suratu Al-Furqan. Allah anasema hivi, hizo aya zinafanana aya hizi kabisa. Allah anasema hivi akiongelea moto wa Jahannam, anasema idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Al-Furqan. Allah anasema idha ra'atuhum, Jahannam ikiwaona wale wanakuja, wameshahukumiwa ingie motoni, sasa wanakuja, Jahannam itawaona ni makani baid, kwa mbali kule kabisa. Sami'u laha taghayyudan wa zafira, watasikia taghayyuran, hasira yake wataisikia kwa mbali kabisa. Tena wazafiran, ule ukelele wake na sauti yake wataisikia. Wa idha ulqu minha makanan dayiqa, na wakitupiwa katika Jahannam sehemu ya dhiki, sehemu ambayo ni ndogo, watabanwa. Muqarranin, tena wamefungwa. Da'u hunalika thubura, wataomba wafe. Lakini bahati mbaya humo la yamutuna fiha, hakuna kufa, hakuna kufa. Kama adhabu ndio hivi, wamefungwa sehemu ya dhiki, sehemu ndogo, wamebanwa, bora tufe, lakini kufa hakuna. Allah atawaambiaje? La tad'u al-yawma thuburan wahida, la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Msiombe kufa mara moja, ombeni kufa mara nyingi tu. Nyinyi mnaomba mfe mara moja, ombeni mfe hata mara nyingi. Wad'u thuburan kathira. Hakadha adu ala anfusihim bil malama, unaona, watarejea kwenye nafsi zao wale watu wakijilaumu kwelikweli nafsi zao, kwa nini walifanya, kwa nini walikuwa hivyo, kwa nini walikufuru, wanalaumu nafsi zao wenyewe. Wanadimu haithu la tanfa'uhum nadama, watajuta wakati ambapo majuto hayatawanufaisha abadan. Faqalu, watasema law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tungekuwa tunasikia na kuzingatia yale tunaambiwa leo, tusingekuwa katika watu wa motoni hapa leo. Law kanat lana uqulu, lau tungekuwa tuna akili za kuzingatia, nantafi'u biha, tunazingatia na kunufaika na akili hizo, au nasma ma anzala Allah, au tungekuwa tuna masikio ya kusikia yale ambayo Allah kateremsha, min alhaq, katika haki, lama kunna ala ma kunna alayhi min alkufri billah wal iqtirar bihi. Leo tusingekuwa kwenye ile tulikuwa nayo juu yake kwenye kukufuru Allah, tukaingia hapa na kughurika na hayo. Lakini lam yakun lana fahmu, lakini sisi tulikuwa hatuna ufahamu wa kufahamu, nai bihi ma jaat bihi rusul, ufahamu ambao tutazingatia yale ambayo mitume wamekuja nayo. Wala kana lana aqlun yurshiduna ila ittibaihim, wala tulikuwa hatuna akili ya kuzingatia, akili ambayo itatuongoza kwenye kuifuata haki, kwenye kufuata yale mtume wamekuja nayo. Faqala ta'ala fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Sasa wamekiri yote madhambi yao, sasa mwisho wake wataswagwa kuwa katika watu wa motoni, katika watu wa Jahannam. Leo tuishi hapo, wallahi Jahannam tuizingatie sana, tuiepuke kwa namna yote. Ndio maana Mtume akasema hadithi ambayo tumesoma jana, fattaqun nara walau bishiqqi tamra. Wallahi moto ni mkali, hakuna yote ambaye anaweza moto, hakuna yote ambaye anauweza moto, hakuna. Kwa mimi naweza nikavumilia joto lake, ukali wake, wallahi hakuna. Wewe fanya tu matendo ya kuepusha na moto basi, Qur'ani, mtu anaweza akasema kwamba pengine mimi nitaingia lakini nitavumilia. Qur'ani inasema katika sura An-Nisa, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, watu wataungua, ngozi zitaisha kabisa, ngozi zitaisha, zimeungua zote. Badalnahum juludan ghayraha, tunabadilishia ngozi zingine waendelee na adhabu. Liyadhuqu adhabu. Wallahi moto ni mkali sana, tuepuke, tufanye ibada, tumcha Allah, tuepuke na moto. Hakuna namna nyingine, wala hakuna ujanja. Watu waache ujanja, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafanye ibada, waepuke moto, waache na maasia na kufuru na shirki, waepuke moto. Wallahi moto ni mkali sana. Hizi ni baadhi tu aya zipo nyingi zinatisha kwa kweli. Leo tuishie hapa, niruhusu maswali.